Hello watu wangu, karibu kwenye channel ya KE.com. Kama kawaida, shukran kwa wenye wamekuwa wakitufuatilia kama kawa. Najua nimekawia kabla niweke video latest since we did our last one nikiwa na jamaa wangu HB Frank. Leo niko peke yangu, lakini hivyo hivyo naenda nayo. Na kitu nataka kuchukulia leo ni story ile yangu kuna series nilikuwa nimeanzisha ile ya mambo ya Western versus Central Province. Na this was mostly comparing my upbringing ama vitu nimekuwa nikiface nikiwa mdogo ama nikigrow side za Central, then na contrast na vitu za Western Kenya, to be specific Bungoma land, place ya Wabukusu hivi, then na compare na Wakikuyu. Sa nimelelewa Ukikuyuni but the roots are in Western. So unaona they are different cultures, so therefore kuna vitu unapata zinafanyika kwenye niko zenye okay, labda sisi kama familia tunafanya na the other members of the community wanaona labda ni odd kwao, ama kuna ile misconception, watu wanadhani hii kitu hapana, Wabukusu wako hivi, sijui Wajaluo wako hivi, ama kabila fulani iko hivi, juu mko kwa one tribe but you are a different tribe. Unaona? So leo story ya leo ni simple, ni kitu funny. Labda kuna mtu atashangaa, "Ai, saa huyu hii story hapana, hiyo ni kitu kidogo sana, huwezi ongelea." But leo okay, kabla niingie story ya leo, kuna yenye nilikuwa nimefanya story kadhaa, circumcision ya Western, nika compare circumcision ya Western tuseme Bungoma, nika compare na ya Murang'a tuseme ama Gatanga, venye mambo inaenda huku. Kuna kitu ingine nilikaa nakumbuka hii mambo ya kusema like tribe yetu nikigrow, saa ile ilikuwa inasemekana like tribe yetu ndo inakula watu. So like watu wenye walikuwa hapo karibu, story wanapiga ni ile ya like tribe wana mention ni tribe natoka. So mi naona hii story ikiwa so foreign, but kuwa wanaona hii ni kitu ya kawaida, wako zile za "Ai, so and so wao kula watu," unaona? Until labda watu wanakuja wakiwa enlightened na wakijua hizi mambo pole pole, unaona? So nilicompare that one na yeah, na hiyo kitu ya venye saa kutairiwa ya Western na ya Central, na nika compare hapo, iko kwa this channel in case kama unataka kuwatch bado iko, ukiscroll utapatana na hizo videos. So leo ni kitu simple na kitu fulani pia ilikuwa amazing pale nikiwa shule, maybe primary class 1, class 2, class 3. Leo naingia jikoni. Unajua saa kuna venye labda chakula yetu, unajua hata kama tuko kwa Wakikuyu, mama yangu na babangu, unajua saa si wao ndo wazazi wetu kama kawa. So kuna vitu wao hawezi acha za kutoka Western. So therefore kuna tuseme diet fulani tutajikuta tunakula vitu unique, ama tukipata kitu fulani ama tukienda Western tunaweza kuja na kitu kama sim sim, tunapika tunakula. Unaona saa hizo ni vitu ungeweza kupata ati Murang'a ama place kaa Gatanga, ati mtu pale ati anakula si, hata in fact hata leo najua kuna watu nikisema sim sim wanashindwa sim sim ni nini. So yeah, najua kuna watu hata saa hizi nikisema sim sim wako zile za ai, sim sim ni nini tena? Hizo ni vitu like watu wa Western wanaelewa, unaona? Wanaelewa hizo vitu saa ni kitu ya kawaida huko watu hukula. So therefore tungekuja na vitu specific kama hizo. So tukiwa wadogo tulikuwa tunajikuta shule tumeenda na hizi chakula funny funny. Ni unique, ni funny huku Central, yani kwa huku side ya Wakikuyu juu wako zile za Brayo na masista zake ama na bro zake, nini hizi wanakula? Juu hao wanashangaa, ai, hii ni chakula gani? But yes, kuna zenye wangeona labda yes ni kitu unique, but ni kitu labda tu mtu anaweza kula pia feel poa. Lakini kuna saa zenye ungepata tuseme watu unakuwa discriminated na juu ya vitu mnakula labda, ama saa stories zikipigwa pale na wasee wakiongea, ama ukisikia watu wanaongea huko unasikia zile za watu wanaongea, kabila fulani hufanya hivi, kabila fulani. Sasa unajua kuna kitu moja nilisema kwa ile video fulani ya kwanza, nikasema like mi tungejipata tuko victims wa like hiyo kabila haijulikani, so long as sisi labda si Wakikuyu. Sa ile kabila ingine inaongelewa labda ingekuwa ni sisi like.
So watu, so long as we labda si Mkikuyu, ungekuwa that other tribe yenye inaongelewa. Sasa unajua hizo times ni kama watu hawakuwa wanajua kudifferentiate ama sijui nini, unaona? Lakini hizi vitu saa tulikuwa tunasoma bado kwa GHC. Sasa mimi nilikuwanga na ile kazi ya kushinda nikiexplainia watu, naambia hapana, mimi si hii kabila ama hii. Mi ni this kabila, but okay, mi ni Mluhya, but mi ni Bantu kama wewe. Si wewe ni Mkikuyu? So sisi ni Bantu, sisi ni kitu kimoja. Hey, nilikuwanga na kazi ngumu sometimes. However, sikuwahi kuwa discriminated directly per se venye huwa nasema juu mi like watu walinipenda kutoka nikiwa class 1 huko, alafu hadi mama yangu watu wanampenda kwa village. Ni ile unajua hata kama mtu hakudiscriminate but they are talking against your tribe, you will still feel some pain, unaona? Ni kama tuseme watu wanaishi Amerika, hata kama umezaliwa Amerika na wewe ni Mkenya, usikie wazungu wakisema Waafrika ni wajinga ama nini, hata kama si wewe wanajua labda wewe you are very clever, bado kuna venye utafeel uko zile za ai, hawa watu hawaoni mi already niko bright, mbona wanasema ati Waafrika ni wajinga wote ama ni primitive, you see? So the same case. So si ati niliwahi kuwa discriminated directly hivyo, but ile story unasikia kwa wamama wakiongea kwa store, kwa plot, sijui kwa center, hizo vitu zote zingekuaffect in one way or another. So kuna chakula funny funny zenye okay, sisi tungepata, unaona kitu kama mushroom, nianze na mushroom. Mushroom sasa ile ilikuwa inajulikana, si unajua Wakikuyu wako wanakula by then, ilikuwa wanasema hey, hizi ni chakula za kafira nini. Sasa sisi watu wangesema ah, tuseme mtu amepata mini, unajua hizo enzi tulikuwa tunachukua chakula, tulikuwa tunaenda nazo shule, wenye hawalipi food shule. So tulikuanga kuna tin fulani unaweka kama ni sembe yako unakatiwa na madhe hapo, unaweka kasembe kidogo na tumboga kidogo pia. So labda hiyo siku sisi tulikuwa tukitembea hivi tukipatana na kitu kama mushroom ikuno, sisi tulikuwa tunajua zenye huwa zinakuliwa, so tulikuwa tunachuna. Alafu sasa kulikuwa na advantage, so juu huku ni central tuko, hatuko western ati wao hawajui ni chakula ama wanajua tu ni kitu ya kabila zingine, kabila zingine hukula hizi vitu, unaona. So sisi tungepata any mushroom on our way home, ama tukienda kazi ama nini, tungechukua tunaenda nayo home, tunapelekea mom, anafurahi manzee, anafurahi vizuri. Hiyo inakuwa ni mboga. Hey, hakuna mboga ingine tamu kaa hiyo. Mnasema nyama. Hiyo ilikuwa tamu zaidi. Sasa unaona, so mushroom manze. Hata mi kuna huwa nikipatana nazo nachuna napika. Kuna yenye nitawaonyesha hapa ingine nilipikanga. So tunafurahi vizuri na yes, wangeshare, tungeshare na watu wengine labda hata wangekula wako zile za hizi kabila zingine mnakula nini? Wengine wangesema hizi ni dinoho, ni snails ama ni nini? Ah, sema hapana, onja usikie kitu manze, hii ni chakula fiti. Na then unasikia mtu anaonja anasema ah, yenyewe inaweza. Na by then so mabeste wetu hawakuwa wanajua kitu kama hiyo, like juu sasa hujai pikiwa na mama yako. Wewe unasikianga tu mama akisema oh, kabira iriaga makuno, iriaga mahuti. Sijui. So kuna chakula ingine nayo kitu funny. Na hapa naongea mboga, mboga, siongei ugali, yes, juu ugali pia hiyo ni hata hiyo imekuwa ikikuliwa huku pia from those days, unaona. So kulikuwa na kitu kama sahii wanaita terere. Okay, ni hiyo tu jina naijua. Sikumbuki hata jina ya western, nimesahau. Sijui hiyo jina inaitwaje. Imepotea manze. So kuna terere. Unaona hii terere watu huonanga ni kama na sahii ni expensive kila pale. Hata ukienda shags huko kwa Wakikuyu huko ndani, ocha, wapi hata Murang'a huko ndani. Sahii terere hainunuliki. Very expensive. Kwa zile za hizi vitu sisi tukigrow, mimi na bro yangu na sis yangu, si tukienda nayo shule watu, mtu ako na ugali yake na sukuma wiki ama na cabbage. Anashangaa huyu ako na chakula gani? Ako na ugali lakini hii mboga ni nini amekuja nayo? Unaona? So watu walikuwa wanashangaa like sisi tunakula nini? Unaona? Terere pia watu hao kuna watu wanashangaa. Usishangae, najua umeanza kula juzi. Majority. Kuna yes sahi watu wamepata hao ma Generation Z, wamepata ziko kama kawa. So wanadhani ni mambo imekua. Mtu amezaliwa 2000 hapa anadhani ah, terere ni kitu. Hizi vitu hazikuwa. Watu ni sisi tulikuwa tunakula tu.
Unaona? So watu walikuwa wanashangaa chakula yetu ni gani. Then wako zile za wana question. So terere, then kuna hii kali inaitwa aje? Managu, good. Managu pia manze. So unaona kama managu pia Wakikuyu wenzangu huku walikuwa wanashangaa, wanasema, "Ai, Kabira, mũrĩaga kĩ gĩkĩ, sijui nini nini." Sasa hawakuwa wanaelewa mbona tunakula, then tunawapelekea kidogo. Wanaonja hivi wanasikia, "Ah, hii chakula ni kali," wanashangaa, hii ni mboga aje? Unaweza kulaje kitu kali hivi useme ni mboga, unaona? So hawakuwa wana understand like sisi tunakulaje hizi vitu kali tunasema ati ni mboga, unaona? So hizo vitu zilikuwa zinawashangaza sana shule. Hata wengine tuseme kuna wenye walikuwa wanasoma na sis. So after kitambo watu walikuwa wana repeat sana. So kuna tuseme madem fulani walikuwa wamerepeat. Sasa nikawafikia juu tulikuwa tumeachana na class moja tu na sis yangu. So alikuwa ananienjoy ananiambia, "Eh, sister yako alikuwa anatuletea mboga fulani, sijui anatuletea nini, sijui ana," yani alikuwa ana enjoy akiniambia hizo vitu like walikuwa wanakula vitu unique. Unaona? So nimesema terere. Terere siku hizi ni chakula ya kawaida hata huku Murang'a, hata uende sijui wapi, hiyo ni chakula ya kawaida. Then kuna hiyo, mbona hiyo jina inapotea potea. Kuna hiyo managu pia. Lakini kitu funny hadi leo, unapatanga watu managu unasikia, unaona watu wengine wanaichemsha kwanza, wanatoa maji ama wanachemsha kama mara mbili. Though ina depend, mi napendanga ikiwa kali hivo. Nasemanga nakula ugali na mboga, mboga ya tumbo. Unaona, naipenda hivo. But kitu kama mushroom, bado hawaja embrace tuseme ati yes, kuna watu hukula, ukienda tuseme Katanga, huko yes kuna watu hukula bado. Lakini hawaja embrace. However, kuna watu washajua hii ni kitu ya biashara. So kuna washaanza kuifanya kama biashara. But mi hiyo upande na biashara sionangi ikiwa poa kama natural. Natural naipenda. Yenye unapatanga tu imegrow kwa barabara. Hiyo ndiyo napenda sana. Haya, kitu ingine sasa. Samaki. Hizi I think, unajua, hata samaki, watu wengi tu, ma classmates nini, wote walikuwa wanasikianga samaki. Hizi samaki watu wameanza kula juzi. Unaona? So watu walikuwa wanasemanga, Wajaluo wanapenda samaki, sijui Wajaluo, okay, like Wajaluo, hapana, ni ile juu hauko exposed wewe unadhani ni Wajaluo tu hukula. Sisi hizi ni vitu tulianza kula tukiwa wadogo, ama hata kabla nikianza kujijua tu, nilikuwa nakula samaki back then, unaona? So sisi tungeenda once in a while tumeenda na samaki, watu hii wanatuangalia kwa zile za, "Ah, hizi ni gani tena?" Until labda unampatia aonje, anasema, "Hey, yenyewe, hiyo iko fiti." Na labda anaenda kuspread news. So then kidogo kidogo, I think hizi vitu zinakujanga kama biashara Central Province ndo then watu wanakuja wanazielewa. So kidogo kidogo hii mambo na samaki, kukawa na farmers wanatengeneza ma fish ponds. Hizi fish ponds wakawa wanarear samaki huko ndani kidogo kidogo. Then ikawa kwa mitaa mtu unaweza uziwa samaki zako kadhaa, even though watu hawajui kupika samaki hadi leo huku Central. Mtu zina taste geshuru bado. Ka unajua zile enzi tulikuwa tunaenda kwa mto tunatega mudfish, I think ndo inaitwa geshuru. So hizo tumekula sana hata Central wanazijua, lakini saa zilikuwa zimeachiwa watoi. Hizo ni vitu zilikuwa za watoi. So unapatanga samaki huku bado inapikwa kama geshuru. So mi nikiwa na mabeste zangu nawambianga, "Ah, samaki hizi mi nakula nasikia ni geshuru, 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 ndio nakula." Unaona? So like sionangi, sijai kula samaki imepikwa tuseme ati Central na mtu nikasema ati nimekula samaki. Hawajui kupika hata kidogo. Na that's why ukipatanga msee mwingine from a different tribe, tuseme mama fulani ameweka kibanda. Amekuja akaweka kibanda place kuna wasee wa nduthi hivi, ameweka kibanda kake pale. Anapika sembe. Anapika sembe vizuri, alafu anawawekea kasamaki hapo na tu greens kando. Wasee hujaa hapo juu, wanasemanga hii ndio. Lakini mtu kutoka Murang'a akuje apike, hakuna mtu atakula hiyo hata enjoy juu hamjui kupika. Mnafaa mtafute hiyo recipe lakini. Unaona? Bado samaki hamjajua kupika. Haya, from hiyo samaki ya kawaida. Samaki tu, yes, lakini samaki wamejua at least sahii hata ukienda shags wapi huko venye tu nimesema utapata watu siku hizi wanakula samaki.
Kitu ya kawaida, lakini ni venye kupikwa ni different. Wanakula tu, ukikula mi huwa hainibambi vile. So kuna ingine inaitwa omena. Sasa huyo dem nilikuwa nasema alikuwa anasoma na sisi, yeye ndo alikuwa ananienjoy akicheka akisema, "Hey, sister yako alikuwa anatuletea omena." Hey, unaona? So omena watu huzienjoy like utakula sijui iende ikuangalie kwa tumbo. Hizo ni vitu sisi tulianza kula tukiwa wadogo saa mom anajua kuipika sana. Mi sijui, mi nikijipikia hata mi sikulangi, sipendi, juu sijui kuipika surely. Lakini mama akipika nasemanga yes, nakula hiyo. Lakini mimi unipatie omena gunia nzima, siwezi pika, labda tu nipatiane. Juu inatakanga mtu anajua kudeal nayo. So hiyo pia ndio watu walikuwa wanashangaa, hey, hizi tribe zingine zinakulanga nini? Hizi vitu unajua zilikuwa so foreign. Unajua watu wanaona ni kama ni kitu kawaida siku hizi. Juu siku hizi unajua mambo imeenda everywhere. Kitu inafanyikana Turkana inafanyikana huku. Hata kitu inafanyikana huku inafanyikana Turkana, unaona? So saa hii si rahisi upate msee anashangaa nini. So siku hizi si rahisi upate mtu anajiuliza, hey, nini hii inaendelea, ama ni kitu ati inafanyikana hajaiona, ni vitu tu ame experience, unaona? Unlike kitambo, kitambo watu hawakuanga exposed ka siku hizi. Kitambo ilikuwa ngumu, hata Mombasa ilikuwa ni kama London. Siku hizi watu wanaenda na wanakuja. Mombasa ilikuwa mtu unaenda miaka kaa 10 ndo unaonekana, unaona? So hizi ni vitu za kawaida. So kila kitu imeenda ikichange pamoja pamoja. So hata hii food, that's why nikasema nikuje niwaambie hii mambo na food. Yaani watu wanaweza ona, so ilikuwa inasemekana kuna chakula ya tribe fulani, tribe fulani. Na ujue sasa kuna kamokari fulani hapo ndani. So Wajaluo, Wajaluo, Jaluo, sijui nini, Wakikuyu, ama Wakamba, ama hapa, vitu kaa hizo. Siku hizi hakuna hiyo, juu ni kitu ya kawaida. So omena ndo hiyo siku hizi unapatanga wasee manzee Murang'a wanapenda, wengine hata wanakula kuniliko hiyo omena. Yeah. Kitu kaa hiyo. Food ingine gani yenye naweza kumbuka? Okay, kulikuwa na zingine nderema, hiyo hata sionangi siku hizi. Lakini kitu watu wengi hawajagundua, tuseme Central labda. Okay, kuna hii matawi ya maharagwe, hiyo hawajui, hiyo huwa tamu pia. Ikipata mtu anajua kuipika, huwa ni tamu sana. I hope wataigundua, ama wenye mnauza akina mama mboga, anza kuuza hiyo pia. Hii maganda, hii nini, matawi ya mbosho hukuwa tamu sana pia ikipikwa vizuri. Yeah, so next time nitatafuta kitu ingine ni kufanya comparison Central versus Western kama kawaida. Na nitawajuza, au sio? Shukran sana kwa kuwa tuned in. Thank you so much.